نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الموت راحة للأبرار ينقلهم من دار الهموم والبلاء والأكدار إلى دار الراحة والفوز والقرار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنفرد بالبقاء والاقتدار. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار وعلى آله وأصحابه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. اللهم ارزقنا الاستدراك قبل الفوات والاستعداد قبل الممات. اللهم ثبتنا على طاعتك إلى أن نلقاك. اللهم لا تمتنا على غفلة ولا تأخذنا على غرة. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، وارحمنا برحمتك إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametukusanya leo siku nyingine kuendelea kuzungumza ahkamul janaiz. Na katika darsa yetu ya mwisho tulikuwa tukizungumza ma yajibu ala almaridh, mambo yanayopasa juu ya mgonjwa. Katika mambo yanayopasa juu ya mgonjwa tulizungumza baadhi ya mambo. Kwa mfano, jambo la kwanza tulisema mgonjwa ni aridhike na qadha ya Mwenyezi Mungu na awe na dhanna mzuri. Jambo la pili tukasema mgonjwa awe na alkhawfu waraja. Kwa upande mwingine awe yuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, na kwa upande mwingine yutarajia rehma ya Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu tukasema asitamani kufa. Katika ahkam za mtu ambaye ni mgonjwa asitamani kufa. Jambo la nne tukasema katika ahkami za mgonjwa ni arejeshe haki za watu. Haki za watu ikiwa ana amana amepewa, na ikiwa ana madeni yuwadaiwa, zote ahakikishe amerejesha amana za watu. Na tulizungumza ikiwa kwa mfano, ikiwa mtu ni mgonjwa, miongoni mwa ahkami zake ameona ya kuwa labda atashindwa kuregesha amana za watu, tukasema yatakikana ausie yule ambaye yeye yuwaona atatekeleza yale mambo ya kurejeshwa hukuki za watu. Hukumu ya sita, hukumu ya tano, na ndio ambayo kwamba tuianza leo. Hukumu ya tano ni afanye haraka. Hukumu ya tano ya mgonjwa ni al-istijal bimithli hadhihi alwasiya, afanye haraka kule kuhusia, yani asiyaweke mambo. Hukumu ya tano Ni mtu afanye al-istijal, kule kuhusia ausie kwa njia ya haraka sana kabla hajashikika. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi akasema, ma haqqu mri'in muslimin yabitu laylataini walahu shay'un yuridu an yusiya fihi illa wa wasiyatuhu maktubatun inda ra'sihi. Mtume asema haki ya Muislamu ambaye ana kitu ambacho yuwataka kuhusia, basi haki yake ni asikae siku mbili, asilale siku mbili, ila na ule wasia wake uwe ameuandika tayari, akilala uko katika mto wake. Mtu ambaye ana mali, ana majumba, ana pesa kwenye maakaunti zake, ameacha watoto, ameacha wazazi wake, ameacha ndugu zake, ikiwa yuwataka kuhusia chochote katika mali ile, Mtume asema asipitishe, asilale siku mbili, ila akilala chini ya mto iwe wasia wake uko. Yani ashaandika ile will kwamba nikifa nataka kitu fulani kiende hivi, nataka kitu fulani iwe ni wakfu, kitu fulani kisaidie mayatima, hichi kisaidie nani. Yale mambo mtu yatakikana ayaandike kabla yeye mwenyewe hajakufa. Hii ni hadithi imepokewa na wale ashabu sunani, na vile vile ameipokea Alimamu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii tumeipata kupitia kwa Sayyiduna Abdullah ibn Umar. Na ndiyo Mtume na ndiyo Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, kuanzia aisikie hadithi hii kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema ma marrat alayya laylatun mundu sami'tu rasulallahi qala dhalika illa wa indi wasiyati. Asema kuanzia nimsikie Mtume akiyazungumza haya maneno, hakuna siku yoyote mimi nimelala ila na wasia wangu nimeuandika, nimeenda nao chini ya mto. Kwa hivyo katika mambo yanayotakikaniwa ausie, tumesema ni afanye haraka kule kuhusia, asingojee mpaka tena ameshikika, maneno mengine yatoka, mengine hayatoki, na ndiyo mtu wakati huo yuwataka kuhusia baadhi ya mambo anayoyaona kuwa ni muhimu. Na huu wasia tunaozungumza, ikiwa mgonjwa yuwataka kuhusia mali yake iwe sadaka baada ya kufa kwake, basi kinachoruhusiwa ni ausie thuluth ya mali, na akipunguza chini ya thuluthi ni bora zaidi. Mtu ana shilingi 900, wakati yuwafa ana 900 kwenye akaunti yake na ana watoto, basi anachofaa kuhusia katika hizi shilingi 900 ni 300. Nikifa hizi 300 ziwe ni sadaka, kwa mfano zisaidie mayatima, au hizi 300 wapewe mafukara, hizi 300 kununuliwe misahafu. Ikiwa kitazidi zaidi ya 300 itakuwa haifai, kwa sababu amezidisha juu ya thuluthi ya mali. Ikiwezekana apunguze haswa, badala ya 300 au siwe 200 tu. Hili ndugu zangu limekuja katika hadithi ya Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu. Saad ibn Abi Waqqas, ambapo hadithi imo katika Musnad al-Imam Ahmad. Saad ibn Abi Waqqas walipokwenda katika Hijjatul Wada'i na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Saad alishikwa na ugonjwa, akadhani, akafikiria ya kuwa yeye atakufa kupitia kwa ule ugonjwa, hatakuwa hai. Saadi akamfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi hali yangu ni hii, Ni mgonjwa na mimi nina mtoto mmoja tu wa kike na mali nilionayo ni nyingi. Lau nitamwachia huyu binti yangu mali yote itamtosha na kuzidi. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afauswi bithuluthai mali, waonaje niusie thuluthi ya mbili za mali yangu? Waonaje niusie thuluthi mbili za mali yangu? Yani mimi nikifa kuchukuliwe thuluthi mbili zote ziwe ni sadaka. Mtume akamwambia la, usifanye hivyo. Yule bwana akaona thuluthi mbili ni nyingi, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bishatri mali, waonaje nikihusia nusu ya mali yangu? Tujalie ana 1000. Mwambia Mtume nihusie thuluthi mbili, yani maana shilingi 700 zote na mimi nihusie ziwe ni sadaka kwa Waislamu. Mtoto wangu zile zile 300 na akipata zitamtosha. Mtume akamwambia usifanye. Akamwambia Mtume, basi nataka nihusie nusu, ile 1000 yangu niigawanye nusu kwa nusu, mwanangu arithi shilingi 500 na 500 niitoe sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fathuluthu, basi nitausia thuluthi. Mtume akamwambia athuluthu, usia thuluthi. Kisha Mtume akamwambia wathuluthu kathir, na hata thuluthi pia ni nyingi. Kisha Mtume akamwambia maneno muhimu sana. Mtume akamwambia innaka antadhara warathataka aghniyaa khairun min antadharahum alatan yatakaffafuna nnas. Wewe Saadi, kuondoka duniani uwaache watoto wako ni matajiri, wana pesa, hawatembei na kuomba watu. Mtume akamwambia ni bora zaidi kuliko mali yako uitoe uondoke duniani uache watoto wako ni maskini, watembea na kuombaomba watu. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma katika kuizungumza hadithi hii asema, wadidtu anna an-nasa ghaddu min ath-thuluthi ila rubu'i, asema natamani watu wapunguze, badala ya kuhusia thuluthi watu wahusie robo tu ya mali. Akasema kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Saad ibn Abi Waqqas wa thuluthu kathir, alimwambia thuluthi pia ni nyingi. Ina maana Mtume ilikuwa yamtaka Saadi apunguze. Kwa hivyo ikiwa mtu yataka kuhusia katika ugonjwa wake, katika uzima wake, ataka kuhusia sehemu ya mali yake iwe ni sadaka kuwasaidia watu ambao ni wahitaji, basi yuruhusika wasia huu iwe ni thuluthi ya mali, wala hairuhusiki ausie kwa mali yote. Hivi ndivyo namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyotufundisha. Ama kuhusia kwa wanaokurithi haitofaa, ni mpaka wale mawarithi watoe ruhusa. Kwa baadhi ya riwayati, baba amekufa, baba ni mgonjwa, ana watoto watano. Katika watoto watano hawa kuna mmoja ni kipenzi chake. Katika kurithi watarithi sawa sawa, kipenzi na yule ambaye si kipenzi, wote watarithi sawa sawa. Lakini huyu baba kwa sababu ya mapenzi yake kwa mwanawe huyu mmoja, yuwataka katika kurithi apate zaidi. Akawaambia watoto wake, nikifa katika zile nyumba 20 ambazo ninazo, nyumba tatu ya mahali fulani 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 ni za huyu. Kisha na katika urathi ataingia tena, katika kurithi bado yumo, lakini zile tatu haziingii katika urathi, yeye zile ni zawadi tu amepewa na mzee wake. Hiyo haifai, ila wale wenye kurithi watoe ruhusa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wada'i, katika maneno aliyoyazungumza alisema, inna Allaha Qad a'ta kulla dhi haqqin haqqah fala wasiyata liwarithin. Mtume asema kila mwenye haki amepewa haki yake. Kwa hivyo hakuna wasia kwa mwenye kurithi. Yule ambaye kwamba yuwarithi hafai kugeuka tena hapo hapo apate kwa njia ya wasia, haifai. Anayefaa kuhusiwa ni yule ambaye katika urathi hayumo. Yafahamika haya masala. Ni yule ambaye yuwarithi katika wasia lazima atoke, na ikiwa ataingizwa basi baada ya kuzikwa marehemu huulizwa wale marehemu, hichi kitu, kwa mfano hii nyumba mzee mwenyewe amesema apewe huyu ni kama ni zawadi, nyinyi mwasemaje? Wale wakisema la, twataka iingie katika urathi, itaingia katika urathi. Wale wakisema maadamu mzee alimtunuku akampa na sisi tumeridhika achukue, ile nyumba itakuwa ni yake, kwa sababu ya hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa mambo yanayofungamana na wasia, katika mambo ambayo ni muhimu katika wasia, ni haramu al-idraru fil wasiya, kuleta madhara katika wasia ni haramu. Kuleta madhara katika wasia namna gani? Ni baba ambaye ana watoto zaidi ya mmoja, lakini katika watoto wale kuna mmoja mkorofi, lakini ni wake, amemzaa yeye. Ni mtoto ambaye akimwamrisha hasikizi, akimwelekeza hafanyi, akimwambia nenda huku mtoto yuenda huku. Baba yule akaona kumtia adabu huyu mtoto ni mimi ni mnyime urathi. Baba aandike wasia kuwa nikifa watoto wangu wote warithi isipokuwa fulani peke yake hayumo katika urathi. Hiyo yaitwa al-idraru fil wasiya, ni kuleta madhara katika wasia. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia la dharara wala dhirara. Katika aya Mwenyezi Mungu alituambia katika suratu Nisai, min ba'di wasiyatin yuswa biha au dain ghayra mudarrin wasiyatan min Allahi wallahu alimun halim. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu alituambia lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruḍa. Kwa hivyo katika wasia ambao tuuzungumza ni makosa mtu kumuhusia mwenye kurithi, kwa sababu la wasiyata liwarithin, lakini vile vile pia ni haramu mtu kufanya al-idraru fil wasiya, kuleta madhara katika wasia, na tumeeleza zile njia za mtu kufanya madhara katika nini? Katika wasia. Na ndio ile hadithi iliyothubutu kwa riwaya mbalimbali kama alivyotoa Imam Ahmad. Riwaya mbalimbali hadithi imethubutu katika Bulughi al-Marami, utaona riwayati mbalimbali, lakini mafuhumu ya riwaya zote ni kuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na bwana alikuwa na watumwa sita. Kuna bwana alikuwa na watumwa sita. Huyu bwana kabla ya kufa akaandika wasia kuwa watumwa wote nimewaacha huru. Na lengo la kuandika wasia ule ataka kuwanyima watoto wake na urathi, watoto wake wasipate kitu. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoletewa habari, Mtume aliuliza awafaala dhalika, amelifanya hilo? Masahaba akamwambia Mtume, naam, amelifanya ya Rasulullah. Mtume akasema lau alimna, lau tungelijua kwamba amelifanya hilo, insha Allah ma sallaina alayhi, tusingelimswalia. Lau ningelikuwa najua kwamba amewaacha watumwa wote sita huru ili tu watoto wake wasimrithi, Mtume asema ma sallaina alayhi, tusingelimswalia, tungelimzika bila ya kumswalia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha wale watumwa wote wakaletwa.
Mtume a'taqa ithnaini, akaacha huru wawili, wa araka arbaa, wanne Mtume akawafanya watumwa. Kisha hawa ambao ni watumwa wakarithiwa na watoto wa marehemu. Naelewa kama ninazungumza? Katika riwaya nyingine mtumwa alikuwa ni mmoja. Katika baadhi ya riwayati mtumwa alikuwa ni mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, akamuuza. Kisha ile pesa iliyopatikana Mtume akatoa thuluth, akatoa ni wasia wake, iliyobakia ikawa ni urathi wa wale ambao wamewastahiki kumrithi. Kwa hivyo katika masala ya wasia kuna mambo mengi ni muhimu tuyajue. Ni haramu kuhusia zaidi ya thuluthi ya mali, na mtu akihusia chini ya thuluthi ya mali ni bora zaidi. Ni haramu kuhusia au ni makosa kuhusia mwenye kurithi illa an yujiza alwaratha, ila wale mawarithi wapitishe. Lakini pia vile vile ni haramu kufanya al-idraru fil wasiya, ikawa wasia lengo lako ni kuwadhuru wale watoto wako kwa sababu labda walikuwa hawakusikizi au sababu nyingine yoyote. Katika ahkam za mgonjwa, kumalizia ahkami hizi ili kesho tuingie masala mengine. Hukumu ya mwisho katika ahkami za mgonjwa, kila mtu akiwa ni mgonjwa akijiona ya kuwa yeye si wa kuinuka, yale mambo muhimu ambayo yuwataka afanyiwe baada ya kufa, ni uzuri yale mambo ayaweke wazi. Waekee wazi watu wako. Mwanadamu baada ya kufa kuna watu wa kuomboleza, kuna watu wa kulia na kujipiga vifua, kuna wengine watararua nguo, kuna wengine watajikwaruza uso. Usia kabisa, mimi nikifa siko radhi watu waomboleze, mimi nikifa siko radhi kuwe hivi. Ikiwa kule maziarani kuna mahali watakauzikwe, pengine mwenyewe kuna mtu wamuona huyu mtu ni mwema, na mimi nikifa nataka niwe jirani yake, kwa sababu ile jiwari huathiri duniani, huathiri kaburini. Mwenyewe wataka ule ujirani wako uwe ni ujirani wa mtu mwema, basi wahusia kabisa, mimi nikifa mwaona pale mahali alipozikwa fulani, nizikeni karibu na yeye, ima mbele yake, nyuma yake, au ubavuni mwake, ili na mimi niwe jirani na mtu fulani. Na ndio lilifanya Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alitaka haswa, akahusia, akaomba ruhusa ili azikwe jiwari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abu Bakrin, kwa sababu jiwari katika kuzikwa ni muhimu sana. Usende ukamzika maiti yako karibu na mtu ambaye alikuwa ni tariku salati, mtu ambaye alikuwa ni mzinifu wa ajabu, mtu ambaye alikuwa ni mlaji riba, usimzike. Jaribu ile maiti yako umzike karibu na mtu ambaye wamfahamu kwamba duniani huyu alikuwa ni mtu mcha Mungu, ni mtu akifanya mambo mema, ili apate ile jiwari ya watu wema. Na ndio ukisoma katika vitabu mbalimbali utaona zamani watu wema walikuwa wakihusia baadhi ya mambo. Watu walikuwa wakihusia, mimi nikizikwa, nikifa, kwenye sanda yangu mkinikafini, nataka mtengeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpaka wanafiki kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul, mimi nikifa amuhusia mwanawe, nataka sanda yangu, kafani yangu iwe ni kanzu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwingine wakwambia, mimi nikifa penye pale kwenye ufuko wangu kwenye lahdi nataka mufanye kitu kadhaa. Mimi nikifa watu wakinifuata sitaki wanifuate wanisindikize na kitu kadhaa. Basi na wewe katika ahkami za mgonjwa, ikiwa ni mgonjwa na umeona si wa kuinuka, yale mambo ambayo waona wataka ufanyiwe baada ya kufa kwako ni uzuri uyaweke wazi. Mimi nikifa nataka nioshwe na fulani, ainisha. Mimi nikifa atakayeingia kuniosha awe ni huyu na huyu na huyu, sitaki mtu mwingine. Mimi nikifa, kwa mfano, mimi nikifa sitaki fulani hata aingie aone maiti yangu, wawekee wazi watu.
Kwamba fulani hapa duniani nimejaribu tuishi vizuri mimi na yeye, imeshindikana, basi haina haja ya kuhadaana na kudanganyana baada ya kufa, eti aje atirizikwa na machozi, kumbe nilipokuwa hai mimi na yeye tulikuwa tuna matatizo yetu. Mimi nikifa sitaki hata mwili wangu auingie. Weka wazi yale mambo ambayo wataka ufanyiwe baada ya kufa. Hukumu ya mwisho ni hukumu ni mtu ajaribu kuweka wazi mambo kama haya, na wako wengi katika watu wema ambao walikuwa wakihusia mambo kama haya. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah darsa yetu ya AHKAAMUL JANAIZ tutaendelea nayo kesho. Kesho tukizungumza masala ya kumfanyia talqin yule almuhtadhar, mtu ambaye kwamba yuelekea kufa, namna anavyofanyiwa ile talqini, kuambiwa aseme la ilaha illa Allah, hufanyiwa vipi, wanaofanyia kina nani? Tutakuja kuyaona kesho katika darsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.